Okay, leo niko live on live na Tito kutokea Mamajusi Kwaya Moshi, Tanzania.
Yeah.
Mambo vipi kaka?
Poa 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 mtangazaji.
Uko poa kabisa.
Niko poa sana.
Nataka tufahamu mafanikio makubwa ambayo Mamajusi Kwaya wameyapata kwa mwaka huu hapa 2016.
Kwanza kabisa mafanikio makubwa ni watu kuokolewa kwa kusikiliza ujumbe wetu kwa njia ya nyimbo na pia huduma yetu ya mikutano, wameweza kumuona Yesu wengi. Lakini la pili, tumeweza kutengeneza kununua vyombo vya music set nzima. La tatu, tumehubiri injili nje na ndani kama Kigali kule Kongo, Butembo, na sasa tunaelekea Kenya kule Nairobi. Na juzi tumetoka Mpwapwa kwenye mkutano mkubwa wa injili siku 11. Tumeweza kuhubiri sehemu mbalimbali. Tunamshukuru Mungu sana kwa mafanikio kama hayo. Lakini katika miezi iliyobaki miwili tuna safari ya Kenya tarehe 16. Tukirudi tutakutana mkutano Katesh. Tukitoka Katesh tutakwenda Kigali, sehemu za Gisenyi. Tutakuwa na mkutano kule, tumealikwa na ndugu zetu wa Bethlehem Kwaya. Na tukitoka huko tuelekea Mombasa, ndipo tutafunga mwaka huu.
Okay.
Ya hapa zia.
Mpaka sasa kwaya ya Mamajusi ina miaka mingapi?
Kwa Mamajusi na miaka 41.
Ah, yeah. Kwa hiyo nyinyi ni ma legend.
Ya, lakini katika mwaka huu tumeumizwa.
Yeah.
Tumepotelewa na mwanakwaya wetu mkongwe, yule mzee wetu babu.
Oh. I say.
Kama mnaona mzee mwenye mvi nyingi, alifariki mwezi wa 7.
Ah, kwa hiyo ni pigo kubwa sana.
Na ndiye alianzisha kwaya, mwanzilishi.
Na ndio mwanzilishi. Du.
Kwa hiyo tumepata pigo.
Na kitu gani kikubwa ambacho mmejifunza kwa yule mzee?
Tumejifunza kumtumikia Mungu kuna faida kubwa. Na hakika alituachia urithi mkubwa kwamba kila mmoja anayetumika anatakiwa kutumika kama hatatumika tena. Kwa hiyo tuko shambani mwake kwa ajili ya kutumika kweli.
Okay.
Yeah.
Nataka utuache na kapela moja. Najua umekuwa umelead nyimbo nyingi, lakini kuna ule wimbo wa Majira ya Jioni.
Majira jioni.
Mimi naupenda sana wewe.
Sawa kabisa.
Yeah, hebu tupe kapela.
Tuko kwenye maandalizi ya recording.
Aha.
Nafikiri tutarekodi mwezi ujao. Mwishoni mwishoni tukitoka tu Rwanda tunataka kurekodi album sasa kutoka Fahari tunakuja na nyingine.
Okay.
Lakini watu wengi wanapenda ile inasemwa hata nidhalilishwe.
Aha.
Hata nidhalilishwe, hata nihuzunishwe, hata nisononeshwe mimi katika dunia hii ya shida, sitomwacha Yesu wangu, oh, sitomwacha Yesu wangu. Mtetezi wangu yu hai, atanitetea vyema, atanifikisha paradiso wanakoishi wateule.
Oh yes.
Hiyo ya albamu ya kwanza hiyo.
Hiyo albamu ya kwanza. Nataka utoe ushauri wako.
Majira jioni.
Nataka utoe ushauri wako kwa kwaya ambazo sasa hivi zinachipukia. Wewe kama the legend ambaye umekuwa kwenye kwaya miaka mingi sasa, miaka hii, nataka uniambie utoe ushauri kwa kwaya hizi sasa hivi.
Kwanza wampende Yesu. Cha kwanza kabisa wajue wanayefanya kazi naye ni mtu sawa sawa. Wakimwamini kila kitu kiko sawa sawa. Kuimba kutakuwa sawa sawa, mfukoni kutakuwa sawa sawa. Kwa hiyo naomba wanapotumika watumike sawa sawa, wasichanganye habari. La pili, kuhamahama kwaya, kuhamahama vikundi haisaidii. Kaa ulipo, Mungu anakuona. Hapo ulipo baraka zako ziko hapo hapo. Yakobo alikuwa anatoka Beersheba anakwenda Karani. Alipofika mahali fulani akalala kwenye jiwe na akifikiri Mungu hamuoni, lakini Mungu akaruhusu malaika kushuka na kupanda mahali alipo, walimlinda usiku kucha. Mungu akamwambia usiogope. Sawa eh? Kwa hiyo nilipo mimi ndipo baraka zangu zipo. Usione kama umelala kwenye jiwe. Hapo hapo ndipo baraka zako zipo.